Fedha iliyowekwa ni shilingi milioni 116,500,000. Milioni 104 ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Milioni 12,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa. Fedha iliyotumika hadi sasa ni shilingi milioni 98,854,000. Fedha hii imetumika kwa ajili ya shughuli za ujenzi kama ununuzi wa vifaa mbalimbali, malipo ya fundi na kutengeneza samani kwa ajili ya wanafunzi. Salio lililobaki hadi sasa ni shilingi milioni 17,646,000. Ombi letu, Mheshimiwa Waziri, kutokana na uwepo wako leo, tunaomba kusaidiwa mambo muhimu yafuatayo hapa shuleni. Kwanza, tunaomba kujengewa jengo la utawala, kwani shule yetu haina kabisa jengo rasmi la utawala. Pili, tunaomba kujengewa nyumba za walimu, kwani shule yetu ina nyumba moja tu ya mwalimu na haijakamilika hiyo nyumba moja. Tatu, tunaomba kukamilishiwa maabara ya fizikia, kwani maabara ya kemia na biolojia zimeshakamilika.
Na wao watenge fedha kwa ajili ya kumalizia madarasa haya ambayo wananchi walikuwa wameanzisha. Kuna matofali yamebaki, waendelee. Mkurugenzi, kwenye mapato yako ya ndani, maanake sasa ni kama mmepata hivi kakigugumizi siku hizi, hela ile ambayo mlikuwa zamani mnaweza kutenga kabla serikali haileti hela huku. Sasa hivi Dr. Samia analeta hela huku ya miradi kwenye shule za sekondari na msingi, yale majukumu mliokuwa mnayatekeleza nyinyi wenyewe nayo mmeacha kuyafanya. Kwa hiyo malizieni pale wananchi waone jitihada za serikali.
Tunapokea maelekezo.
Malizieni pale. Mbunge kashasema anatoa milioni 3. Sasa na nyinyi mnatakiwa mumsupport mbunge kwenye hilo. Sawa bwana?
Sawa.
Haya.
Ofisi ya mkurugenzi ndio ilikuwa inatakiwa kuhangaika pamoja na wananchi katika kujenga madarasa haya, lakini inapotokea serikali kuu ikaleta fedha, basi sisi tuhakikishe kwamba tunatumia msaada huo kwa ajili ya kutafuta, kwa ajili ya kujenga madarasa ambayo yanatosheleza zaidi. Mimi nashukuru sana, nampongeza sana mkuu wa shule pamoja na wahusika wengine wote, kwa maana madarasa haya yako kwenye kiwango, na sio kiwango tu, lakini yanaonekana kwa kweli yana mvuto wa aina yake. Mtu akishuka tu hapa bila kuangalia anaweza akafikiri labda yuko mjini kule. Zamani kila kitu kilikuwa kinafikika kinakaa mjini. Sasa hivi kwa Mheshimiwa Samia hakuna mjini wala hakuna vijijini, kote ni kwake. Madarasa ni mazuri, walimu ni wa kutosheleza na wazuri, na umeme pamoja na huduma zingine.
Sisi huku Usukumani ilikuwa tukitaka kujenga darasa mpaka tuuze ng'ombe wetu, tuuze mashamba, mpaka baskeli zetu, lakini madarasa yalikuwa hayaishi. Lakini vile vile madarasa tuliyokuwa tunajenga ni madarasa ambayo ukiangalia aliyoyajenga Mama Samia yana ubora wa kutosha. Yalikuwa ni majengo mazuri, lakini haya ni mazuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na hapa umeona matofali ni ya kulaza. Maana yake hili jengo sasa ni jengo ambalo huwezi kulizungumzia tena.